Nataka niipongeze AFRICAB sababu awali serikali ilikuwa inagharimia fedha nyingi kuagiza nyaya kutoka nje. Tulikuwa tunatumia fedha nyingi kuagiza transformer kutoka nje. Leo hii kutokana na matunda ya uwekezaji tumepata mwekezaji Mtanzania AFRICAB amewekeza kwenye eneo muhimu ambalo serikali ilikuwa inagharimia fedha nyingi. Leo tumebahatika kupunguza gharama kwenye uagizaji wa transformer na nyaya ambazo zinatengenezwa hapa hapa kwetu Tanzania. Na Mheshimiwa Waziri wa Nishati ameeleza transformer zote zinazotumika leo nchini ni zinazotokana na hapa kwetu Tanzania na kampuni ni AFRICAB. Lakini pia nyaya zote mnazoziona zinatundikwa kutoka mijini mpaka vijijini, na sasa tunaenda vitongojini, nyaya zote zinatoka kwenye kampuni yetu ya AFRICAB hapa nchini. Kwa hiyo tumeendelea kunufaika na uwekezaji huu ambao pia AFRICAB wanaendelea nao. Tumeona umeingia kwenye duka lao ambalo pia na wenyewe wanaonyesha bidhaa wanazozalisha. Tumeona swichi, tumeona pia vibanzi ambavyo vinatumika, mita, kuweka mita, kuweka pia fuse, vyote hivi vinatengenezwa na AFRICAB. Mimi niwapongeze sana wawekezaji wa AFRICAB kwa kuonyesha mfano, lakini pia kuiunga mkono serikali yetu kwa ajili ya uwekezaji. Na mimi niwasihi muendelee kuwekeza kwa sababu uwekezaji wenu nimeona tija yake. Mmeajiri vijana wengi wa Kitanzania zaidi ya 1,075. Uwekezaji huu ni mkubwa sana na ajira hii ni pana, na naamini kwenye mipango yenu ya kupanua uwekezaji mtawekeza zaidi ili tuweze kupata nafasi za ajira zaidi. Lakini nimepata taarifa ya kodi mnayolipa zaidi ya bilioni 2 kwa mwaka. Ni fedha nyingi hizi. Uwekezaji huu ni mkubwa na unasaidia sisi kwenye kujenga huduma nyingine za jamii kama zahanati, shule na vitu kama hivyo. Kwa hiyo miongoni mwa makampuni ambayo yanalipa vizuri kodi ni pamoja na AFRICAB kwa sababu ya uwekezaji. Tunashukuru sana. Kwa hiyo muendelee kufanya hilo, na kama ambavyo mmesema, mnamsalimia sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Mimi nitafikisha ujumbe wenu. Na naamini kadiri siku mnavyoendelea uzalishaji wenu mkiuongeza, hakuna shida, kwa sababu serikali inazindua awamu ya tatu, awamu ndogo ya pili ya kuendelea kupeleka umeme mpaka vitongojini. Na kote huko tunahitaji transformer, tunahitaji nyaya ambazo tutazipata kutoka kwenu. Kwa hiyo nawashukuru sana, endeleeni vizuri na uwekezaji, tunawategemea sana kuonyesha mfano mzuri kwa wawekezaji wengine kwa namna ambavyo mnaajiri, mnalipa kodi na manufaa mengine ambayo tunayaona. Ndugu wanahabari, tunaendelea kuhamasisha wawekezaji wa ndani na nje ya nchi ili tuweze kupata bidhaa zinazozalishwa hapa ndani kwa gharama nafuu. Hiyo ndio faida kubwa. Lakini pia tuweze kutoa fursa za ajira kwa Watanzania. Pia tuweze kukuza sekta ya viwanda ambayo itachakata malighafi zinazopatikana hapa nchini kwenye sekta ya kilimo, maliasili, madini, uvuvi, lakini pia mifugo. Itapanua sekta hizi kwa sababu inakuwa ndio malighafi inakwenda kwenye viwanda vyetu. Endeleeni kutoa taarifa kwa Watanzania, endeleeni kupeleka ujumbe kwa mataifa ya nje kwamba serikali ya Tanzania inawakaribisha nchini. Hatuna shida ya uwekezaji. Leo hii tuna Watanzania ambao wanafanya kazi kwa weledi na uaminifu mkubwa. Kwa hiyo hatuna shida. Tumefanya ziara maeneo mengi, tumekuta wawekezaji wameendelea kufurahi kwa ajili wa Tanzania. Na maeneo yote tuliyopita zaidi ya 90% ni waajiriwa wa ndani ya nchi. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo pia na sisi tunaisubiri sana.